Inaendeleaga sasa hivi kati ya Zuchu pamoja na Wakazi.
Nimeona kazi.
Lakini ule mjadala unajua umetokea wapi? Umetokea TikTok by the way.
Ukianzaje?
TikTok watu walikuwa wanaweka comparison kati ya Lady Jaydee pamoja na Zuchu. Umenielewa sijui eh?
Yeah, na nimeona pia Zuchu ame clear the air kwamba katika vitu hamtakiwi kuvifanya kumdisrespect Lady Jaydee kwa sababu amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, ni legendary na amefanya vitu vikubwa, so mimi sipaswi kufananishwa naye.
Yeah. Yeah, for real. Sasa nikaona sio mbaya pia fanyaga vizuri na wengine bado wako wanafanya vizuri kwenye game. Kama unapomzungumzia Lady Jaydee, still ni mtu ambaye yupo kwenye game, sio kwamba ametoka mazima. Lakini pia mtu ambaye kumlinganisha na mtu ambaye amemkuta tena miaka karibuni hapa, hana hata miaka 5 kwenye game au 7. Je, hiki ni kitu kipo sawa ama sio sawa? Tukianza kwako wewe kwanza. Cha mashabiki ambao ndugu zetu kutoka kipande cha TikTok kuweka comparison kati ya Zuchu pamoja na Lady Jaydee, mtu ambaye alifanyaga poa kipindi hicho, naenda kabisa anasema huu mjadala staki. Waga pia kwanza kinatokana na nini mpaka watu wanakuja kuweka comparison? Yeah.
Kwanza moja kati ya dhambi kubwa sana ambayo huwa inafanyika kwenye muziki ni dhambi ya kumfananisha mtu ambaye amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu na mtu ambaye amekuwepo sasa hivi.
Yeah.
Ni kama tukufananishe wewe na mzee wako, haiwezi kuendana.
Yeah.
Hata kama unamiliki mamilioni ya pesa, mzee wako hajawahi kumiliki ama mzee wako anamiliki, bado hamwezi kuendana, kwa sababu mzee wako alianza kumiliki akiwa na umri kama wewe, sasa hivi labda ana miaka 60.
For real.
So unajua kabisa kwamba kwa umri ambao alianza kumiliki pesa mpaka leo hii mimi siwezi kumfikia hata theluthi.
Sure.
So kumfananisha legendary wa muziki na msanii wa kizazi kipya ni disrespect. Haijalishi yule legendary alikuwa bora kiasi gani kwenye muziki ama hakuwa bora. Kwa sababu pia kitu kingine cha kuweka sawa, unajua being a legend haina maana ya kwamba wewe ulikuwa bora kwenye ambacho unakifanya.
Yeah.
Ulikuwa legend kwa sababu ulikuwepo kwa miaka hiyo wakati muziki labda na tasnia inafanyika, na maybe ulichonga njia ama ulikuwa ulisafisha hii eneo ambalo sisi sasa hivi tupo na tunafanya hichi ambacho tunakifanya.
Miaka hiyo, sure.
Sijui umeelewa?
For real? Yeah.
So hilo ni la kwanza. Lakini kuwa legendary alafu ukawa bora kwenye ambacho unakifanya na watu tunafahamu mtu kama Lady Jaydee, maana yake si vizuri kufananishwa na kizazi cha sasa hivi. Tena unamfananisha na Zuchu. Umeelewa? Sijui hiyo ni mbaya.
Yeah.
At least watu wangemfananisha labda na Maua kuanzia sauti, live performance, kwa sababu unajua Lady Jaydee ana vitu vingi sana ambavyo ukitaka kumfananisha navyo lazima utoe fakti.
Maua Sama, yeah.
Msanii wa kwanza wa muziki wa kike, umenelewa sijui, kufanya shows kwenye nchi karibia 15 za nje mipaka Tanzania.
Yeah.
Msanii wa kwanza wa kike kumiliki record studio, umenelewa sijui, alikuwa na studio yake ambayo Lady Jaydee alimiliki.
Yeah.
Msanii wa kwanza wa kike Tanzania kuwa na band, Machozi Band. Msanii wa kike Tanzania mwenye recording album nyingi kuliko maelezo ni pamoja na Lady Jaydee.
Lady Jaydee, yeah.
Msanii wa kwanza kufanya kazi na malegend wengi wa muziki ikiwemo marehemu Oliver Mtukudzi Bongo ni pamoja na Lady Jaydee.
Ndio.
Umeelewa sijui. Ameshafanya show kwenye majukwaa makubwa. Anafanya sana muziki wa live performance. Ana utunzi wa kila aina ambayo wewe unauhitaji kutoka kwake akakupatia. Kumfananisha Lady Jaydee na msanii yeyote ambaye yupo kwenye hii generation, hiyo ni dhambi na ni kosa kubwa sana.
Yeah.
Kwanza tunamkosea mtu ambaye alitengeneza njia ya muziki wa Bongo Flava na tukahisi ya kwamba yeye anafanana na hao ambao sasa hivi wanaimba muziki. Hilo ni la kwanza. La pili, nitarudia kusema huwezi kufananisha mtu wa miaka 50 na mtu wa miaka 20, hata kama wa miaka 20 anamiliki pesa nyingi kuliko mtu wa miaka 50.
Yeah.
Kwa hiyo tusiwafananishe kwa muziki, tusiwafananishe kwa aliyoyafanya kwenye game. Hizo fakti bado kuna watu hawajazifanya. Tusimfananishe kwa chochote, kwa sababu Zuchu hana record label.
Yeah.
Hiyo ni fact ya kwanza ambayo inabidi tusimfananishe na Lady Jaydee. Zuchu hana bendi. Hiyo ni fact nyingine ambayo inabidi tusimfananishe na Lady Jaydee.
Yeah.
Zuchu
Amepita kwenye nchi mbalimbali lakini hajafika kwenye level za Lady Jaydee.
lakini hajafikia Naongeza, nilikuwa nimesahau.
Yeah.
Lady Jaydee ana tuzo zaidi ya 35 mara ya mwisho 2020. Hiyo confirmation imetoka hivyo. Zaidi ya 35 mara ya mwisho ni 2020, nasema hivyo. Kuna 21, 22, 23, leo ni 24. Hapa katikati ana tuzo ngapi zimeongezeka ndani ya nyumba yake?
Yeah.
Je, Zuchu ana hizo tuzo?
Maua Sama ana hizo tuzo 34?
Hapana.
Msanii gani mwingine wa kike ambaye anaweza kufika level ya Lady Jaydee? So hiyo ni mbaya. Ukiwa unamfananisha mtu, make sure una facts za kutosha za kumfananisha msanii. Umeelewa sijui?
Yeah.
Ehe, ili at least tuseme ukipeleza fact moja tunasema hii anaweza kaifikia. Awe na record label, I mean awe na record studio, umeelewa?
Yeah.
Awe na album za kumshinda Lady Jaydee, awe na amiliki bendi yake, umeelewa sijui?
Yeah.
Collaboration na watu wengi wakubwa nje ya mipaka ya Tanzania.
Aha.
Tuzo ashinde pia hizo tuzo zaidi ya 35 ambayo yuko Lady Jaydee.
Yeah.
Tunaweza tukasema sasa kaka, dada wewe unafanana huyu mtu. Lady Jaydee alishawahi kuziriwa na media kabisa na bado akawa na show.
Ana show kibao.
Achana na yule mtu.
Sasa bana, huu mjadala au sio bana ambao ulikuwa umetoka TikTok, Wakazi akauona pia. Wakazi sasa kitu ambacho amekuja ku clear the air, akaja kuandika kama kawa sehemu zote ambazo anatumiaga kujiachia yeye mwenyewe ni kule X, zamani kama Twitter, ambapo alikuja kuzungumza vitu vingi sana, lakini yeye alichokisema ni kwamba wakati Lady Jaydee ana umri wa miaka 19 kwenda 20 alikuwa na tayari na hit kibao, yani umeelewa, kama Penzi Milele na vitu kama hivyo, nyimbo kibao, ametaja ngoma ngoma nyingi sana. Lakini pia kitu ambacho alikuja kuongeza Wakazi, alikuja kusema kwamba hapa Zuhura tunapomjua sasa hivi ana ngoma kubwa kama Sukari, umeelewa sijue, kitu ambacho uandishi wake ni wa kitoto. Ametumia hivyo, uandishi wake ni yes.
Exactly. Mimi namuunga mkono.
Uandishi wake pia ni wa kitoto. Lakini pia akaja kusema kwamba kwenye umri ambao wewe Zuhura unamjua sasa hivi, ambao anamaanisha Zuchu, si ndio? Kwenye umri ambao Zuchu sasa hivi anao, kipindi Lady Jaydee ana umri huu tayari ana album 5.
Yani Wakazi ni kama mimi. Yaani unamuelewa Wakazi?
Wewe yani
Nimekupa fact which is sikujua kama hicho ni Wakazi ameandika.
Ndio kitu ambacho amekizungumza.
Asante.
Umeelewa sijui. Lakini pia anasema kwamba ana EP moja ambayo pia ilifanya vizuri. Umeelewa sijui. Akataja fakti nyingi ambazo pia Lady Jaydee bado anaonekana kuwa ni kinara pale juu.
Tupe.
Akasema hivi, wimbo wa Usiuseme Moyo umetimiza miaka 21 huu mwaka huu.
Yeah.
Yaani akasema kwamba kama unataka kumfananisha na Zuchu, basi jibu lake yani mweke kwenye huko si huko. Yani kwamba Jido unamweka kwenye namba 1, Zuchu usimweke kwenye B, jaribu kumweka hata kwenye C huko.
I'm telling you. Fact Wakazi katema fact.
Yeah.
Na ndicho ambacho mimi nilikuwa nakwambia. Unapomfananisha Lady Jaydee na msanii yoyote Bongo, japokuwa amemweka hapo Zuchu, inabidi utoe fact za kwanza kuwa na hiyo record studio, si kuwa na album, sijui bendi, kutembea nchi kibao.
Yes. Yes. Bendi kutembea nchi kibao na vitu kama hivyo.
Nimekuongezea alishawahi kuzirwa na media lakini bado akawa anafanya show kubwa.
Akaa anafanya show kubwa yani.
Pesa ya chini ya show yake kiingilio ni 50,000.
Naona sasa.
Unanielewa sijui?
Aha.
So ukiwa unamfananisha na huyo inabidi uelewe. Wakazi kasema uandishi wa kitoto. Nilikuwa nakwambia hapa kwamba wasanii wengi wanaofanya muziki sasa hivi wanafanya kwa sababu ya trending na biashara, which is Lady Jaydee sasa hivi tunamzungumzia ngoma ya Usiuseme Moyo una miaka 21, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia uzima miaka 21 tunayofuata hatutakuja kusikiliza Sukari, hatutapata nafasi ya kusikiliza Antena, wala hatutakuja kupata nafasi.
Yeah, sure. Yeah. 21. Yes. Afu mbona nazungumzia mbali sana miaka 21 aise, mwezi wa kwanza. Yaani mwezi wa kwanza ndio tutakuwa tunasikia kwa mbali yani mshikaji wangu. Lakini pia 2 hours mshikaji wa kazi akaja pia kumzungumzia Zuchu. Zuchu kwenye ile statement yake akati anasema kwamba msinilinganishe na huyo mtu, akamtagi Wakazi akasema pin hii comment. Umeelewa sijui? Na Wakazi pia amepin ile comment kwenye post yake Instagram, then akatanguliza neno ona hichi kichwa maji. Unaelewa sijui, hapo akateremsha pointi zake pale. By the way, kitu ambacho amekifanya Wakazi kwangu mimi naona kabisa yuko kizungumza yani kwamba amekuja kuwaweka sawa wale watu ambao wanaomfananisha Lady Jaydee pamoja na Zuchu. Lakini pia mimi naweza kusema kwamba hawa watu ambao wanaweka comparison kati ya Zuchu pamoja na Lady Jaydee, naona pia ni generation yetu sisi watu wa 2000 na vitu kama hivyo.
Yaani Zuchu anatakiwa akae na kina
Maybe unaweza kumweka Nandy, yeah, pamoja Maua Sama na hao watu wengine, kina Ruby, unaweza kidogo
Nandy kwa sababu alitoka naye kwenye mashindano ya pamoja, kina Maua Sama, kina Ruby hapo. Kwa sababu unajua Zuchu yenyewe huwezi kumfananisha na nanili na mtu kama wa THT anaitwa nani yule dada kipepeo mweusi Mwasiti.
Kipepeo Mweusi huwezi kumfananisha.
Huwezi kumfananisha na Lina.
Yaani huwezi kumfananisha kabisa, huwezi kuweka comparison kati ya Zuchu na ndio fact zile zile utazikosa, by the way.
Umeelewa? Yes.
Yaani utazikosa fact.
Yeah. Sure.
So naona kama sisi tunaweka comparison ni wale watu ambao tunasikiliza, tusisikiliza muziki wa zamani. Umeelewa? Tusijua hata details za zamani kwamba huyu Lady Jaydee alifanya kitu gani huko nyuma mpaka unakuja kuweka comparison.
Sure.
Ndio ile tunasema tu kwamba sorry to say that, lakini kwamba sisi Generation Z tunaweza kumfananisha, labda tunaweza kusema kwamba tunaweza kumchukua tajiri ambaye wa kijijini au sio bana, tukamfananisha labda na Mo Dewji. Hivi Mo Dewji na tajiri wetu nani ana, yaani ni rahisi sana.
Usiuseme
Huku mkicheka na vicheko, wawapa habari zako, jinsi Bwana anavyokutenda, hutojua moyo wake, kwani ni vigumu kufungua moyo. Usijigambe ya kupenda, hujui akitoka nini afanyalo kwako. Wewe wampenda, katusi useme moyo wa mwenzi wako.
na washikaji wakawa wanabishana kitu fulani. Wakawa wanabishana kuhusiana na ngoma ya Zuchu Antena alotoka, wakawa wanabishana pia kuhusiana na ngoma ya Marioo Unanichekesha.
Yeah.
Walichokuwa wanabishana wao ni kwamba hizi ngoma sio ngoma kali, ni ngoma fulani tu za kawaida, alafu haijatumiwa ubunifu mwingi sana wa kuandika zile ngoma. Umeelewa? Which is kweli sio ngoma kali, sio ngoma zenye ubunifu za kumfanya mtu anaweza kasikiliza, lakini ambacho kimefanyika kwao ni kwamba wanaliteka soko kwa wakati huu ambao kuna trending na biashara vile ambavyo ipo, lakini ukweli ni kwamba hawataacha legacy ya miaka 10 mbele kuja kusikiliza tena Antena wala kusikiliza Unanichekesha.
Chekesha for real.
Yes, umeelewa sijui.
Yeah.
Tofauti na miziki ya zamani. Unajua zamani sisi tulikuwa tunasikiliza ngoma mpaka ambazo sasa hivi tunazisikiliza, mfano ngoma za kina PNC, Mbona, Pasha, zile ngoma zake za Hidaya, kina MB Dogi, kina Matonya na ngoma nyingine Mataluma, kwa sababu walikuwa wana stick kwenye uandishi, wana stick kwenye maudhui na kuhakikisha kwamba ujumbe unafika kweli kwa mtu fulani, wimbo unahusu kitu fulani.
Yeah. For real.
Lakini this time around wasanii wengi wa muziki wamekuwa wakitoa kazi kwa ajili ya kupata trending ya muziki na kwa ajili ya biashara. That's why muziki umekuwa publish tu. Muziki kutoka wiki 2 zilizopita sasa hivi huwezi hata kuusikiliza. Ndio hicho ambacho kimetokea kwa Marioo pamoja na ngoma mpya iliyotoka ya kwake Zuchu inaitwa Antena.
Alright, kinachofanyika siku hizi kwa wasawa na wale machinga ambao wanaenda kuchukua mzigo kwa muhindi au sio bana, wanachukua mzigo kwa muhindi afu baadaye wanapindisha mtaani, wanaenda kurudisha ile pesa mtaji kwa muhindi afu wao wanabaki na chochote kitu ambacho kimebakia. By the way, watu sasa hivi wanaangalia pesa tu. Ndio kitu ambacho kimebaki kwenye mziki. Ukiangalia Unachekesha kwake Marioo, huwezi kuona miezi 3 mbele. Yaani kiukweli miezi 3 mbele huwezi kuiona kabisa. Lakini pia hata Antena ya kwake Zuchu hivyo hivyo. Lakini pia ukiangalia numbers kwenye platform, of course zinaridhisha.
Ridhisha.
Of course, umeelewa sijui. Kwa ndio kitu ambacho wana target wao. Oya, tunatafuta pesa. Tunatafuta pesa hata kama ikiwa ndani ya mwezi mmoja. Ili mradi maokoto ameshaingia tu.
Mimi sijakataa kwamba inabidi tufanye muziki wa kutafuta pesa, lakini tunaacha nini kwa hawa ambao wanabidi Generation Z ije isikilize miaka 10 mbele?
For real?
Umeelewa sijui? Si ndio tutaipoteza kabisa muziki wetu ama Bongo Flava kwa ujumla, kwa sababu what if kina Bushoke, kina Maunda Zorro marehemu, Mwenyezi Mungu endelee kumrehemu, kina Mwasiti wasingefanya zile kazi ambazo walikuwa na target miaka hii 10 ambayo tunasikiliza sasa hivi. Kwa miaka hii tungekuwa tunasikiliza ngoma gani bro? Tungetafutana eh?
Tungetafutana.
So kweli waache wa target biashara na challenge ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wasiache kutarget generation ambayo inafuata ambayo itasikiliza muziki wao kwa namna kubwa, kwa sababu believe me or not, kuna wasanii wa miaka iliyopita sasa hivi wanafahamika na Generation ya sasa hivi sio kwa sababu ya mitandao ya kijamii, ila kwa sababu ya kazi zao ambazo walizifanya.
Yeah. Kazi zao ambazo walifanya.
Recently, naomba nimalizie.
Sawa.
Nimekuwa nikiliona basi fulani likisafiri, nadhani watu wa tours, kama sio Kenya ni Rwanda, wamekuwa wakiimba sana ngoma za wasanii wa zamani. Umeelewa sijui. Unapoiona ngoma inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, unarudi kumtafuta Mataluma ni nani, Pasha ni nani, Matonya ni nani, MB Dogg ni nani.
For real.
So hivyo ndivyo ambavyo mziki unakuwa. Kama wana target biashara, biashara hata miaka 7 inaweza ikafanyika. So cha kufanya sasa hivi wahakikishe tu ya kwamba muziki wanaofanya usio tu muziki publish ambao baada ya mwaka mmoja mbele utakuja kuisha.
Yeah, sure. Lakini pia unaweza kuangalia, lakini kadri anavyozidi kupeleka mbele, kila kadri anavyozidi kugonga ngoma moja kwenda nyingine, unaona vibe la watu linaongezeka. Maana yake ni kwamba unaona kwamba watu ambao walifanyaga kazi nyuma walikuwa wanatumia ubunifu mkubwa sana. Mtu anakaa kabisa studio anaandika kabisa, jasho linamtoka, anawaza je, hiki kitu ambacho nikikipeleka kwa watu atakipokea? Na of course kilikuwa kinapokeleka. Ndio maana mpaka sasa hivi mtu DJ akigusa studio, akigusa club maybe hata kwenye radio tunaona hapa baadhi ya ngoma za zamani amejaribu kuzigusa, unaona kabisa okay, unasikiliza kitu. Kwa hiyo sasa inachofanyika sasa hivi mtu anaweza kugusia ngoma ambayo miezi miwili nyuma, unaona hivi Samira anachezea nini hapa?
Ai,